Bibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yale ambayo yanaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Jux pamoja na mpenzi wake Priscilla. Baada tu ya kuendelea kuenea taarifa ya kwamba Priscilla aliwahi kufunga ndoa, na kuna moja kati ya picha ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mrembo huyu akiwa amevaa shela. Juma Lokole amekuja kutia neno baada tu ya kuweza kuposti picha hiyo ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mrembo huyu akiwa amevalia vazi la ndoa. Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja kuandika ujumbe huu hapa: ina maana shemeji alishawahi kuolewa, nimelia sana jamani. Akaweka emoji nyingi sana za kulia, akamalizia kwa kusema kwamba naomba liwe tangazo, akaweka emoji za kulia. Juma Lokole na yeye anajiuliza maswali mengi. Je, shemeji alishawahi kuolewa au la hasha? Lakini maombi yake makubwa anaomba liwe tangazo. Akawachia walimwengu na wao waweze kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba huyu alianza kwa kusema kwamba aliolewa na Mubadi au ambaye sasa hivi ni marehemu. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si jamani, ni mwigizaji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anaigiza movie huyo, wewe naye usituchoshe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu asipate kipaimara jamani, akaweka emoji za kulia. Hii ni send off jamani. Lakini ndo hivyo jamani, watu wanachimbua mambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unasoma komenti hii barikiwa sana, lakini likes za Priscilla na Jux hapa zote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sura ya huyu dada sijaielewa, sura ya kitoto, mwili wa mtu mzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila sisi wabongo, akaweka emoji za kujinyoshia mikono, yani kuonyesha mikono wabongo, acha watu wapendane, ni maamuzi yao, acha watu wapendane, wabongo hajawahi kushindwa kitu jamani. Lakini huyu ni mwigizaji wa movie jamani, lakini huyu anatengeneza naye kaolewa mara ngapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tusubirie koyo dawa yao mzee wa kuchimbua na betili ikiwa kushoto. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba mbona Esma aliolewa mara 10 na haoni shida? Mbona Esma Platnumz yeye ameolewa mara 10 na hakuna shida yoyote ile. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila wabongo ka mpaka atajuta kwa nini alimkubalia Jux, akaweka emoji za kucheka. Wabongo ni kiboko, wabongo ni balaa. Mrembo huyu mpaka atajuta kwa nini alimkubali Jux. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani unadhani Jux tumeanza sisi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni mama yake, kwani hamuoni jamani? Mama yake ni mwigizaji mkubwa sana huko South, sorry, huko Nigeria. Lakini huyu hapa akaja akasema kabisa hao wamefanana sana, ila huyo ni mama yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Juma huyo mtoto wa mtu sijui kakufanya nini jamani. Lakini kwenye movie aliwahi kuolewa, ndio naambiwa kwenye movie aliwahi kuolewa, lakini ukiingia kwenye maisha ya kawaida hajawahi. Hata mastaa wetu wengi sana wameshawahi kuolewa kwenye movie, lakini ukiingia kwenye uhalisia wa maisha bado. Lakini kwa hiyo kama aliwahi kuolewa akaachika, or what, haruhusiwi kuolewa na Jux? Come on, hebu tupunguzie ujuaji. Kama aliolewa akaachika, kwa hiyo haruhusiwi kuolewa na Jux? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama shemeji ameolewa na Mohbad marehemu, ina maana huyu ni mjane? Kwamba mrembo huyu huenda akawa ni mjane. Kwani wewe Juma unaumia nini? Na Jux mwenzenu yeye ameshajipatia wake. Wabongo kwenye 1 na 2 wameshaanza mambo yao. Kuna shida gani sasa kama aliachika wanadamu bwana? Kuna shida gani kama mrembo huyu aliachika na sasa ameshajipatia wa kwake? Hebu tia maoni yako hapo chini, nini unazungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii.